Chuzi limekubali mambo wi mambo wa, chuzi limekubali mambo wi mambo wa. Mtazamaji wa BonaTV na Bona Sports, Bona Exclusive, tuko maeneo ya uwanja wa Mkapa na sasa sio tena uwanja wa Taifa, ni uwanja wa Mkapa baada ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kurasimisha rasmi sasa kutumia jina la Benjamin Mkapa. Ni uwanja wa Mkapa kwa heshima ya Rais wa awamu ya tatu, baba yetu Benjamin William Mkapa ambaye amefariki takriban tarehe 23. Na sasa hapa niko uwanja Mkapa tukiwa tunafuatilia maandalizi kabambe ya mchezo wa Nifuate ambao unakwenda kupigwa tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2020 kati ya timu Kiba dhidi ya timu SAMATTA. Lakini leo hii nimeanza na kambi ya timu SAMATTA, wakati mwingine tutakuwa na watu wa timu Kiba. Timu SAMATTA imekutana na Maestro midfield, kiungo mchezeshaji wa klabu ya KMC pamoja na timu ya SAMATTA, mwana kakaki kabisa wa bwana SAMATTA. Bwana, mambo vipi kaka mkubwa?
Mambo poa.
Au sio?
Yeah.
Bwana Watanzania, mimi nakufahamu vizuri, na wewe ni kiungo mchezaji wa KMC, pia ninaoza pia mwandamizi na miongoni mwa wale manaoza wa KMC wewe ni mmoja wapo. Bwana, tunakwenda kwenye mchezo wa tarehe 8 wa Nifuate kati ya timu ya SAMATTA na timu ya Alikiba. 11 wa SAMATTA na 11 wa Alikiba. Nataka kujua nyinyi upande wa timu SAMATTA mmekuwa kwenye maandalizi gani kuelekea tarehe 8?
Mimi nafikiri maandalizi yako poa. Maandalizi ndio kama unavyoyaona hivi, na haya ni maandalizi tu ya nyinyi mpate kujua nini ambacho kinaenda kujiri, lakini maandalizi ya uwanjani nafikiri bado hatujaanza kwa sababu ndugu zetu hatuna shida nao. Sisi tutafanya maandalizi siku moja kabla ya mchezo, alafu siku ya tarehe 8 tutakuja kuwashughulikia. Yani iko hivyo.
Uhakika unatoka wapi SAMATTA?
Uhakika huu unatoka wapi? Ni kwamba ni rahisi tu kwamba sisi ni familia ya mpira. Sisi ni familia ya mpira na familia ya muziki ni vitu viwili tofauti.
Unamaanisha kwamba Alikiba ni familia ya muziki?
Ya, labda tungeenda kushindana jukwaani, labda angetushinda, lakini uwanjani haiwezekani.
Oh la la la. Aha, kumbe ni timu ya mpira inaishinda, familia ya mpira inaishinda familia ya mziki. Twende kwenye content yenyewe, kwenye maudhui ya hichi kitu. Tumeona ni mwaka wa tatu mfululizo Mbwana SAMATTA akiwa na kikosi chake, Alikiba akiwa na kikosi chake. Lakini miaka yote hii mitatu mmekuwa mkipata matokeo chanya sana. Kwenu ndio hiyo siri kwamba ni familia ya mpira au kuna siri nyingine mambo yetu ya Kiswahili?
Siri ndio hiyo hiyo ninayokuambia tu. Familia ya mpira tutabaki kuwa familia ya mpira. Kwa sababu tunashindana uwanjani, basi tutaendelea kushinda sisi. Ila tukienda jukwaani watashinda wao na uhakika.
Ila tukienda jukwani watashinda wao. Tunataka tu, kuna kitu kinatembea mitandaoni huko na mitaani kwetu tunapoishi kwamba msimu karibu wa tatu huu SAMATTA na kaka yake hawatengani. Timu itakayokuwa ya SAMATTA lazima iko na ndugu yake. Mimi nataka nijue, hatuwezi kuona wakati mwingine ukiwa unacheza timu ya Alikiba.
Hapana, hiyo kusema ukweli haiwezi kutokea kwa sababu timu iko kwenye damu yangu. Yaani mimi naweza nikawa nimekunywa maji ya bendera hii ya blue. Na timu hii yani ni naweza kusema kwamba timu ya familia. Kwa hiyo yani timu ambayo iko kwenye damu. Yaani mpaka watakaposema basi kwamba mchezo huu sasa hautofanyika tena, na mimi labda ndo nitakuwa siko timu SAMATTA, lakini kama unaendelea basi miaka yote 200 yani nitakuwepo.
Natamani ningekuwa na Abdu Kiba hapa nimuulize swali hili hili kwamba na yeye anabaki kuwa timu Kiba kwa sababu ni mdogo wa Alikiba. Swali hili nitakutana naye atanijibu. Nataka tuende kwenye point ya mchezo tarehe 8. Imekuwa tunarudisha kwenye jamii. Sawa. Na wewe ni mchezaji mwandamizi kwenye mpira wa Tanzania, ni mchezaji bora kabisa wa nafasi ya kiungo ndani ya KMC. Nataka nijue na wewe kama mchezaji una ndoto ya kuona tukio kama hili?
Kwa kweli ni tukio ambalo nafikiri sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye hana ndoto ya kuwa nalo. Tukio la kurudisha kwa jamii yako hata kile kidogo ambacho unakipata, kwa kweli ni ndoto ya kila mtu, na mimi mwenyewe ndoto hii ninayo kusema ule ukweli. Yaani ni kitu ambacho kinaishi kichwani na sidhani kama kitakuja kutoka. Ni kitu kimoja kizuri sana na nafikiri tuombe Mungu iko siku na mimi nitakuwa na ya kwangu vile vile.
Tuombe Mungu na yeye atakuwa na mechi yake hisani kubwa na inawezekana kwa kubwa mara mbili zaidi ya hii. Tuna mchezo huu wa Tanzania, tumekuwa wakati mwingine wazito wazito hivi kujitokeza kwenye masuala ya kijamii, kurudisha kwa jamii, lakini tumeona mchezaji wetu nyota kabisa katika nchi ya Tanzania Mbwana SAMATTA ambaye ni mdogo wako kabisa, lakini pia Alikiba inawezekana mwanamuziki bora zaidi kwenye muziki wa kizazi kipya kwenye wakati huu akiwa amejitolea na SAMATTA kufanya tukio hili. Nini cha kuambia Watanzania kuelekea mchezo huu tarehe 8? Nini cha kufanya wao kujitokeza katika mchezo huu?
Mimi nafikiri tunatakiwa tubadilike kwa sababu ukiangalia kusema ukweli kwenye mambo ambayo ni ya muhimu huwa tunakuwa nyuma sana, lakini ni wakati wa kubadilika kwa sababu ni tukio moja ambalo ni kubwa sana. Wewe unaweza ukaona kwamba umekuja unaangalia tu mechi, lakini kuna kitu tayari umeshachangia, umerudisha kwa jamii yako. Hiyo ndo maana ya kurudisha kwa jamii. Nafikiri tuwe wepesi, tujumuike kwa pamoja, watakao kuwa wanacheza na watakao kuwa wanatazama, basi wote tunakuwa tumerudisha kwa jamii yetu kwa ile asilimia ambayo unakuwa umechangia pale. Ni hivyo.
Bwana, Aston Villa imebaki. Aston Villa imebaki. Wakati inabaki wewe ulipata hisia gani?
Kusema kweli katika kitu ambacho kilikuwa kinaninyima usingizi sana ni kitu hicho. Yaani unajua sikutaka ile timu ishuke kwa sababu cha kwanza ndugu yangu yuko pale. Alafu sidhani kama ndugu yangu ana ile CV ya kushusha timu au tuseme ana kiwango hicho cha kucheza kwenye timu ambayo inaweza ikashuka. Ya, kwa sababu naamini ni mtu ambaye kiwango chake kinamfanya acheze kwenye timu ambazo either zinagombania kwenda Champions League au Europa League, nafikiri ndio kiwango chake. Kwa hiyo kama timu ile ingeteremka kwa kweli nafikiri simanzi ningekuwa nayo sana mimi kuliko yeye mwenyewe.
Simanzi ingekuwa kubwa, tunamaliza hapa bwana. Bwana, nitajie nyimbo tatu unazozikubali za Alikiba.
Ya kwanza So Hot.
Ya pili.
Ya pili Cinderella.
Ya tatu.
Ya tatu Mwana.
Kwa nini Mwana?
Wewe ziache hivyo hivyo tu. Yaani hizo nilizokutajia ziache kama zilivyo.
Bwana mtazamaji wa BonaTV na Bona Exclusive, tumemalizana hapa na kiungo mwandamizi Maestro. Unaweza kumuita Toni Kroos pale Madrid, ndio watu wanafanana naye, pasi nyingi, mashuti ya mbali. Bwana, mimi naitwa Isike Fred. El Capitano mzee, nipe chafu nikupe safi. Chao.